Sasa hivi ndio changamka. Shakunywa maji? Kwangu wewe kunywa maji kwanza wakati kunywa hivi. Kunywa maji. Kapteni. Vipi mjomba? Karibu safi. Nyanda.
Godi godi.
Mwenye clean sheet zake. Clement katoka kwenye gari yake. Kwenye gari Clement.
Mambo.
Rocket goli limekuleta kapteni.
Ngoja bwana Clement aje hapa wakaribishe. Umeweza kuchagua hapa? Vitu vyako hivi. Msheri sio hivi. Sio vitu vyako hivi. Bwana mshtue Clement hapo nje. Bwana pisheni kidogo.
Msheri muzaruka.
Goli.
Kufunga una force
Kama
kawaida.
Kama kaa.
Fresh.
Upo? Sana jamani.
Shukran sana.
Karibuni sana. Hapa ndio mwenenu. Kidogo tunatafuta tafuta riziki, si unajua?
Muhimu sana.
Kwa waona kama hivi mkija nini?
Kwa kusema kwamba kufunga una force.
Tunapiga kote kote.
Muhimu.
Ukipiga kote kote inakuwa poa.
Watu mmezidi sana jamani, nguo hazionekani huko. Mmeziziba huko.
Na ndio vitu vyake hivi.
Za chini ziko hapo. Hapo hapo.
Nguo zote zimezibwa, watu wamezidi.
Pensi za chini zingine hizi huko. Bwana ema.
Hapa. Kidogo tungoja aje apige picha. Bwana ndugu zangu waandishi wa habari, sasa kaeni kwa hapa. Tumalize hili jambo. Players wakiwa wanaendelea kupigwa chagua hapa. Maswali kwenye taa leo. Wewe hatari hili wewe. Toka kidogo. Kama kimo. Bwana kapteni msaidizi wa klabu yetu ya Yanga.
Umebana sana. Sasa nikatoboka. Washika basi pensi yako.
Kapteni msaidizi wa klabu yetu ya Yanga Dickson Job amefika hapa, lakini pia tunaye goalkeeper wetu Abu Twalib Msheri, ana clean sheet 3 kwenye ligi. Mara ya mwisho nilikutana naye na nikampa ahadi kwamba zikifika clean sheet 5 nitampa zawadi ya shilingi milioni 1. Bahati mbaya Mzize, eti Mzize. Bahati mbaya Msheri hakunizingatia vizuri. Nilimwambia clean sheet 5 mfululizo. Sio 5 za kurundika, 5 mfululizo. Kwa hiyo ili ale hela yangu ilibidi jana acheze apate clean sheet ziwe mfululizo. Lakini kwa sababu hajacheza na mimi ni mtu muungwana, ahadi yangu naibadilisha, narudi kwenye ahadi yake. Tupate clean sheet 10 sasa ili apate milioni 2. Hizi 10 sana za kurundika. Msimu huu akifikisha clean sheet 10, hata kama kacheza leo mechi 4 mechi ngapi 10, ikifika 10 tu anapata milioni 2 kutoka kwangu, na hiyo itakuwa ni hafla ya taifa, wananchi tutamchangia, atapata kibunda zaidi. Lakini msingi wa leo ni hawa ndugu zetu wamekuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa biashara ambayo wanaifanya, akiwepo captain hapa wa timu, akiwepo goalkeeper wetu, watu ambao wanacheza nao mara nyingi kwenye pitch. Ni jambo zuri kwa taasisi yetu, maana si viongozi tumeita wanachama kuja kumsupport Mzize, lakini ukiona wachezaji wenyewe wamehamasika, wamekuja kusapotiana wenyewe, maana si hatujawaita hawa waamna, tulimpigia simu ni wenyewe mahaba yao, wakaona kama wanayanga wanakwenda kumsupport Mzize, sisi ambaye tunacheza naye kila siku lazima pia twende tukamsupport. Ameanza kuja hapa Aziz Ki mwanzo, sasa hivi amekuja wawili na wataendelea kuingia wengi siku ya leo mpaka jua itakapozama kuhakikisha wanamsupport ndugu yao. Kwa hiyo kwa haraka haraka, na hii haina maswali ndugu zangu, sio interview hii. Hii sio interview. Ataongea captain kidogo kwa niaba ya Msheri hapa, tutamzungumzia na Mzize kidogo na nini, alafu tutamaliza. Hamna interview hapa. Sijui jana ilikuwaje, close zile hamna. It's business, ndio bwana. Lengo hapa tumpromote Mzize biashara yake, kwa to stick up. Karibu captain.
Asante sana bwana. Hapa mna maswali na mwenyewe naelezea.
Hamna maswali hapo, wewe tiririka tu.
Kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzetu tumekuja kumsupport ndugu yetu kwa sababu
Mike ah. Sasa tuendelee tunakushikia.
nani wewe hapa ndugu yangu.
Kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzetu tumekuja kumsupport mchezaji mwenzetu Bwana Clement kwa sababu ni jambo zuri ambalo amelifanya na ni kijana mpambanaji, lakini ukiachana na hivyo pia ni mtu ambaye pia naye anapenda kusupport wenzie, kwa sababu hata sisi wenyewe huwaga tuna mambo yetu na amekuwa ni mtu wa kujitolea kwa 100% kutusupport. Kwa hiyo na sisi tukaona hatuna iana, wacha tumsupport ndugu yetu kwa sababu ni biashara yake na ana ndoto zake pia. Kwa hiyo mimi ningependa tu pia kuwaomba wananchi pia waendelee kumsupport ndugu yetu kwa sababu hii pia ni kazi yake ukiachana na mpira, lakini ni biashara zake za nje. Kwa hiyo ni jambo zuri kuweza kumpa support ndugu yangu. Sisi tumekuja kukusupport na tunaamini tutaendelea kusupport katika kila hatua na tutafika tunapotaka kufika ndugu yangu.
Shukrani.
Pamoja sana.
Karibu sana.
Pamoja sana.
Ushachagua?
Mapema mimi naendelea kuchagua nimo huko.
Bado zipo nyingi sana, bado hujamaliza.
Za kutosha. Sina subiri watu wengine wafungue na nini.
Bado hujamaliza.
Ashakuwakilisha, nataka kuongea kidogo.
Mapema akashawakilisha.
Ongea kidogo. Salim niambie tu hapa.
Ongea kipa hapo.
Ongea kidogo, ongea kidogo kitu.
Sasa hiyo siondoke nayo kaka.
Nataka kuondoka. Hii haiuzwi hiyo.
Au una kitambaa cha ukapteni hichi.
Ingeweka sasa kwa hapa ikae vizuri.
Kwa hapa na koti la bei sana. Nimechukua hapa hapa alafu.
Unachukua hapa ile?
Serious.
Bana Mzize ana vikoti fulani wewe nimeviona leo hatari.
Ndio hivyo moja hapo hii hapa.
Vikali sana. Yeah. Tumefurahi kama wachezaji kuwepo hapa na pia tunafurahi kwa nyinyi kuwepo hapa, ni jambo zuri. Clement mchezaji wa Yanga na ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hili swala mashabiki wa Yanga ni swala la kitaifa kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa kuja kusupport hichi ambacho Clement anakifanya. Sisi tumefika hapa na tunazidi kumsupport mpaka mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Asanteni.